Shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO limefanya ufunguzi wa mafunzo ya uanagenzi kwa vijana wa vyuo tofauti tofauti ikiwemo SIDO pamoja na VETA, lengo likiwa ni kuwapa ujuzi utakaowawezesha vijana hao kuajiriwa katika viwanda mbalimbali. Akizungumza na One Step Media, kaimu meneja SIDO Honest Mtui ameeleza kuwa kutokana na vijana wengi kukosa elimu kwa vitendo wawapo vyuoni, elimu hiyo itakwenda kuwasaidia katika soko la ajira ama kujiajiri.
Sasa mafunzo haya yanalenga kuwapa elimu sasa ya practical, elimu ambayo itawasaidia kwenye kuajiriwa, soko la ajira. Vile vile watapata elimu ambayo wao wenyewe wanaweza wakaitumia kuanzisha kampuni au kuanzisha biashara zao wenyewe. Kwa hivyo hilo ndio lengo la mafunzo haya.
Kwa upande wake, afisa mwendelezaji mwandamizi wa biashara SIDO mkoani Arusha na mratibu wa mradi wa uanagenzi Bahati Mkopi ameiomba serikali kufanya zoezi hilo kuwa endelevu, kwani vijana wengi waliohitimu hawana shughuli za kufanya, huku ikitolewa rai kwa vijana kujitolea ili kuweza kufanikiwa.
Mradi huu umejenga hamasa kubwa, na mwishoni sasa idadi ya walengwa imekuwa ni ndogo tuliopangiwa kwa sisi Arusha ni 130, lakini uhitaji umekuwa mkubwa zaidi, vijana wengi wamejitokeza zaidi. Lakini naomba nitumie fursa hii kwa serikali kuliona kwa jicho la upekee ili zoezi liwe endelevu, kwa sababu bado vijana wako wengi wamehitimu na hawana shughuli za kufanya, lakini ni fursa pekee kwa wao kupata uzoefu kazini.
Natoa rai kwa vijana kwamba wajitolee, wawe ni watu ambao ni wa kujitoa ili kuweza kufanikiwa.
Kutokana na hali hiyo, One Step Media ikataka kujua ni kweli kwamba vijana hawataki kazi.
Vijana tunapenda kufanya kazi, lakini kwa sababu mazingira hayakuwa rafiki kwetu ndio yametufikisha hapa tulipo, ila tunakiri kwa mafunzo haya yatakuwa ni chachu ya mafanikio na pia kuongeza wigo wa kuchukua vijana wengi, kwa sababu changamoto ya ajira ni kubwa kulinganisha na ukuaji wa watu nchini.
Watu wengi wanakataa vijana ambao hawana experience. Ni kweli, kwa sababu unakuta mtu anahitaji mfanyakazi, lakini mfanyakazi anakuja hajawahi kufanya kazi sehemu yoyote. Kweli huwa tunawakataa.
Uzoefu wa kazi kwa vijana umekuwa ukitajwa kuwa miongoni mwa changamoto inayopelekea vijana kutoka vyuoni kukosa ajira. Je, mikakati ipi itawekwa ili kuweza kukwamua wimbi la vijana waliopo mitaani? Kutoka jijini Arusha, hii ni One Step Media habari. Jina langu ni Mwasiti Idi.